Nataka nisikie amina kubwa. Haleluya. Amen. Sawa sawa. Wengine wako wapi? Okay. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi namshukuru Mungu tena kwa majira na wakati huu mwema ambao ameufanya, na tunaendelea, lakini pia tutakuwepo hapa baadaye na kesho asubuhi tutaendelea na jioni pia. Amen.
Amina.
Na tumekuwa na somo linalohusu maadili, maadili ya watumishi wa Mungu. Amen.
Amina.
Na leo nataka nizungumze kidogo sana juu ya, nimalizia na ile kwamba uwe na roho ya baba yako wa kiroho ndio uende sawa. Na baba yako alivyo na wewe uwe hivyo. Ndio maana kina Petro hata usemi wao uliwatambulisha. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa leo nitazungumza juu ya, sijui nitafikia wapi. Tuende mpaka saa ngapi kwanza ili nione topic hii. Sababu saa 6:10. Na mpaka mwalimu amegeuka.
Yeye hakuwepo.
Haleluya. Ah, kuwepo.
Eh.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tulijifunza wale ambao hawakuwepo kabisa, tumejifunza juu ya nini? Nguvu. Sasa leo tutaangalia faida iliyopo katika kuheshimu madhabahu na watumishi wa Mungu. Andika hiyo faida iliyopo. Ni somo refu, lakini nitajaribu tu kukupa dondoo za muhimu, maana bado Tabora ni nyumbani, tutakuja tu. Faida iliyopo ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu na madhabahu. Na baada ya kuangalia hili, nianze sasa hapa. Faida ni matokeo. Faida ni matokeo. Sasa tunaposema kuheshimu madhabahu, maana yake tunapoongea habari ya madhabahu, tunaongea habari ya kituo. Haleluya.
Amina.
Madhabahu ni kituo. Madhabahu ni kituo cha Mungu anachoshuka kukutana na watu wake. Narudia tena, madhabahu ni kituo ambacho Mungu anashukia ili kukutana na watu wake. Amen.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kituo, ndio madhabahu. Kwa hiyo kama rais anaweza kuja Tabora, kuna kituo, kuna ikulu ya Tabora. Akienda Arusha, kuna ikulu ya Arusha. Akienda Singida kadhalika hivyo hivyo. Lazima kuwe na kituo ambacho anakipitia, anashukia hapo. Amen.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuna mahusiano makubwa kati ya washirika, watumishi na madhabahu wanayoiabudu. Kuna mahusiano makubwa kati ya washirika, watumishi na madhabahu wanayoiabudu.
Ile tu kwamba madhabahu ipo, hii ni namba moja. Alafu namba mbili, kuna ile watumishi wawepo. Alafu namba tatu, washirika wawepo. Sikia sasa, kuna madhabahu aina kuu tatu. Kuna madhabahu aina kuu tatu. Ningependa sana watu wanaoandika, kama ulienda darasani na unajua kusoma na kuandika, inakufaa sana unapoandika. Madhabahu ya kwanza katika zile madhabahu kuu tatu, madhabahu ya kwanza ni moyo wako, na nitakupa sababu. Kwenye Yohana 14:23, Mungu huwa anakaa moyoni. Kwa mahali Mungu anapotembelea anakaa ni madhabahu. Hiyo ni Yohana 14:23. Lakini pia ukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 3, anasema miili yenu ni hekalu, kuanzia mstari wa 16, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambayo Mungu anakaa ndani. Wakorintho wa kwanza pia 6 kuanzia 18 anasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini zinaa inafanywa ndani ya mwili. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa mwili, ndani ya mwili kuna madhabahu inaitwa moyo ambako Yesu anakaa. Na ndio maana Biblia inasema linda moyo kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Kwa madhabahu ya kwanza ni moyo wako. Kwa uliyeokoka, linda madhabahu ya Mungu ndani yako. Umeshika hilo? Namba mbili, madhabahu nyingine ni watumishi wa Mungu. Yaani mtumishi ni madhabahu inayotembea. Yule mtumishi anaye Mungu ndani yake, na hiyo ni madhabahu ya kufungua watu, ni madhabahu ya kuhudumia watu, ni madhabahu ya kutoa vipawa na baraka kwa watu. Mtumishi wa Mungu. Biblia inanionyesha katika Israeli kwamba kulikuwa na baraka za utaifa, kulikuwa na baraka za agano, lakini kulikuwa na baraka pia za Musa. Biblia inasema na hizi ndizo baraka ambazo Musa aliwabariki wana wa Israeli. Kwa hiyo nimesema kuu tatu pia, madhabahu kuu tatu, kwa sababu pia ziko madhabahu nyingine. Mungu akinipa neema wakati wetu tunaweza tukapita kwenye aina fulani, alafu utabaki ulivyo tena. Nimeanza na zile za msingi. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna madhabahu ambayo ni mtumishi wa Mungu. Okay, wengine wanapata shida, unakuja na sadaka, alafu Mungu anakuambia chukua hii fedha akamkabidhi mtumishi. Alafu unashindana na Mungu, pelekea mtumishi ya nini sasa? Sasa nikienda kutoa tu pale inatosha. Lakini Mungu amekuambia chukua, mpelekee mtumishi, mpe. Hello. Maana yake baraka yako iko kwa huyo mtumishi. Narudia tena. Unaweza ukawa unatoa sadaka nyingi lakini hutoi kwenye maelekezo na ikakusumbua, ukashindwa kumuona Mungu. Mfano, Ibrahimu anaambiwa akamtoe mwanawe wa pekee, alafu akaelekezwa apeleke mlima Moria. Angepeleka mlima mwingine, kulikuwa na mwanakondoo? Si hamna. Mahali ambapo Mungu alikuwa anajifunua kama Jehova Jire, katika mlima wa Bwana anapatikana ni mlima Moria. Kwa hiyo akikwambia toa sadaka hapa, kuna kitu, kuna baraka zako ziko hapa. Ukichukua hii sadaka ukapeleka madhabahu, nikasema hii ni sawa na madhabahu, kumbe baraka zako ziko hapa. Maana niliwaambia mimi nina Waislamu pia wananipa sadaka. Waislamu wananipa mafungu ya 10, wananipa dhabihu. Waislamu na Wakatoliki wanaleta zaka kwangu, wanaleta. Na hata kanisani tulipokuwa wakati wetu tunanunua viti, kabla hatujapanua jengo, tulikuwa tulianza viti nafikiri ilikuwa kama 200 hivi. Alikuja Muislamu mmoja amevaa baibui kabisa. Sasa mimi niko kule kanisani, maana kanisa liko kama kule, barabara iko huku. Hapa palikuwa na uwanja kabla hatujaweka kanisa jingine. Mtafika makao makuu mtaona. Sasa nikaambia mama, hebu nenda kaangalie yule mama anasemaje. Anafika pale anamwambia, nimesikia hapa kuna nani ya viti, mchango wa viti, na mimi nimeleta mchango wangu wa viti viwili. Amevaa baibui. Haleluya.
Amina.
Sasa sikia, ametoka huko alikotoka ameleta. Sasa tunarudi hivi. Kuna sadaka unayoambiwa toa kwa mtumishi, kwa sababu baraka za hiyo sadaka ziko kwa mtumishi. Ukishindana huku ndani unashauriana, niweke pale, nitoe pale, niweke pale, nitoe pale, mwisho unaambiwa unalazimika kutoa. Alafu namba 3, kuna madhabahu hii sasa, mahali ambapo pa makusanyiko. Hii ni madhabahu hii. Kama sadaka ni ya kutoa hapo, ukaenda kutoa kwa mtumishi, umekosea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nisikie kinachoamua. Nafundisha kidogo kwa ufunuo, kwa unielewe. Kinachoamua ustawi wa maisha yako, kufa, kuishi, hali yako kiroho, kufunguliwa ama kufungwa, ni madhabahu. Narudia tena. Ukiwa kwenye madhabahu iliyo hai na wewe unakuwa hai. Ukiwa kwenye madhabahu iliyokufa na wewe unakufa. Yaani kama mko hapa alafu hii madhabahu imekufa, hamna namna ya kuwa hai kwa sababu madhabahu imekufa. Kwa hiyo kitakachoamua uhai wa kiroho ni madhabahu. Niliona kule makao makuu tuna red carpet. Sasa wanatoka watu kule, ila anafahamu Usariva huko mbali, kilomita nyingi tu kama 20 nafika. Alafu anakuja pale anasema, nisipomkuta hata askofu, nikienda tu nikalala pale kwenye carpet inatosha. Na kwa siku moja nikuta amempa mama sadaka bahasha zake, amemwambia mama, msalimie mtumishi askofu, mwambie sisi tumeshafika madhabahuni tumemaliza, kwao sadaka hiyo mkabidhi. Na alikuja pale, mume wake alikuwa na tezi dume, alikuwa anajiandaa kwenda kufanyiwa operation. Sasa akaja akalala kwa carpet, baadaye kwenda kwa vipimo hakuna tezi dume, yule mume amepona na uvimbe wa shingoni amepona.
Amina.
Alikutana na madhabahu iliyotengenezwa. Hakuna vitu vya kulinda kama madhabahu. Amen.
Amen.
Kuanzia wewe mwenyewe, kuanzia watumishi, kuanzia mahali pa makutano. Na ndio maana madhabahu ikichafuka mimi sikaagi. Yaani mimi kitu nataka madhabahu iwe njema, hata kama mchungaji hayupo, madhabahu iwepo, iwe nzuri. Madhabahu iliyochafuka inawaharibu wengine. Okay, sikia. Andika. Mahali unapotolea sadaka kila wakati ndio mahali nafsi yako ilipounganishwa. Mahali unapotolea sadaka kila wakati ndio mahali ambapo nafsi yako au utasema moyo wako ulipounganishwa. Waangalia, Pale unapotolea sadaka ni pazuri kwako kujiunganisha. Haya ni maneno kidogo uyaelewe kwa uponyaji wako. Haleluya. Haleluya. Mathayo 6, kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 10 na Mathayo 6 anza ule mstari wa 19. Anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, wala kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Sikia sasa, kwa kuwa hazina yako, sema kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo kupitia sadaka unauweka moyo wako mahali. Unaweza ukaenda mahali ambapo wanatumia nguvu nyingine. Jana nilisema mtu akilala anakuja hapa namuuliza, asipojua cha kujibu. Haleluya. Unapoenda mahali kwa mfano ukakuta wale waliojiconnect mahali mahali, ukatoa hapo sadaka, una maana yake nafsi yako umechangamana. Na ukiambiwa na wewe ni mwabudu mashetani usikatae, kwa sababu tayari umejiungamanisha kwa sadaka. Hazina ya mtu ilipo ndipo na nini. Ngoja nikwambie kitu. Wanafunzi wengi wameacha shule, wamepata mimba, wameacha shule, wameolewa kabla ya kukamilisha ndoto za elimu. Kuna mtu alitoa hela ambayo iliteka moyo. Binti akaambiwa nyumbani nini nini, akaona hapa ndo nimefika. Hata kama kuna mtu atamdanganya, lakini haoni hilo. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo moyo unapoambiwa ulinde Bwana sio kirahisi sana. Lazima uangalie ni wapi na uweka moyo wangu ili niwe salama, kwa sababu sio mchungaji anayekupa baraka, ila madhabahu ikiwa vizuri pia inatoa baraka. Ndiyo ya mchungaji ipo, lakini ya madhabahu ipo. Hello. Haleluya. Haleluya. Okay. Kwa hiyo hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo. Maana yake ukienda mahali ambapo wameweka mavuvu ya kichwa cha mtu huko, wamechimbia albino huko, ndio imetengeneza madhabahu, na wewe ukaenda, au ni ile nyingine nyingine huko umeenda na wewe ukatoa na sadaka yako, wewe na ile madhabahu ni kitu hiki. Hello. Mambo ya Walawi 17:11. Mambo ya Walawi 17:11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili upo katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho, kwa sababu ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Angalia damu ya Yesu inavyo connect watu na madhabahu ya Mungu. Lakini angalia upande ule wa pili, wanaweza wakawa wanachinja mbuzi, wanachinja kuku, wanakuungamanisha, wanaungamanisha madhabahu. Damu ya kuku. Unaweza ukaenda kwa madhabahu kila mwaka mtazika, kila baada ya miezi miwili mnazika. Kwa nini? Kwa sababu hiyo madhabahu haina Mungu ndani yake, aidha imetekwa. Mimi nimeeleweka? Naeleweka vizuri? Ndio maana lazima Haleluya, haleluya. Ni lazima uangalie moyo wako ni nani, ni wapi unauweka. Wanawake mpo, wadada pia wapo. Ukiwa unaenda kuchumbiwa au mtu anakuja kwambia I love you, I miss you, na mnasifiwaga kweli kweli. Bwana wewe unajua Mungu alikuumba wakati hajachoka. Si ndio sifa hizo?
Eh.
Mungu alikuwa hajachoka, alikuwa akili imetulia, ndo akakuumba. Anaanza kukushape, unajua Bwana, yani ulivyo. Anaanza yani mpaka mabega yanapanda, yani unajisikia wewe ni mali duniani. Ngoja aharibu mambo kama anakujua tena.
Uongo mtupu.
Anautafuta moyo aupate tu ili uanze kupata kile kichaa. Hata baba, acha nao kijana, mimi hata mnizuie nitajiua mkininyima, tajinyonga. Sasa kuna siku utabia sema, baba ningejua, mama mlinikataza, lakini ningejua. Ulishaharibiwa, ulishajeruhiwa. Kwa hiyo unapotaka kuoa kijana, angalia moyo wako unaupeleka wapi, maana unaweza ukaupeleka kwenye visu vikauchanachana.
Kweli.
Binti, unaweza ukapeleka moyo wako kwa mbwa mwitu akaurarua kweli kweli, kwa sababu anakuja ili akupate, lazima atumie trick. Anaweza kumwambia bwana, mimi nataka nikuoe, kwa kweli sitaki kuchezea maisha yako. Wewe unaona kabisa nimepata mtu. Kifika mahali anakuambia sasa, hebu tuende hivi, tuende pale pale mjiji pale, tupite hivi kidogo. Na unajipeleka tu na kung'atang'ata kucha. Ameshaushika moyo wako. Mwisho wa siku unaenda, wanasema one mistake golimia. Unatoka hapo unalea mtoto asiye na baba. Alitaka nini? Moyo. Na saa nyingine alitoa sadaka kwenye hii madhabahu. Si kama umenielewa. Kuna watu wanakuteka kwa kukupa vitu. Ananuiza chakula, ananuiza fedha, anajua alichonuiza, akikupa ameshakununua. Anateka madhabahu sana, anaweza akakucontrol anavyotaka. Akishakurarua akimaliza ndo unatoka huko kama ni Samsoni aliyenyolewa, hana nguvu tena. Biblia inasema kwenye Mithali 6:26, kahaba kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba umwenda mtu ainase nafsi yake iliyo ya thamani. Nafsi ni madhabahu. Anainasa, anakuumbia. Nakumbuka yule mwanamke asema kuna mwanamke mmoja akamshika yule kijana mpumbavu asiye na akili, akaanza kumwambia twende nyumbani kwangu, mume wangu hayupo, atarudi wakati ujao, si wakati gani, nimetandika kitanda changu kwa mavazi ya Kimisri, yale ya pundamilia, njoo tushibe mahaba. Sasa anampeleka kijana asiye na akili na msichana asiye na akili, anadanganywa, anadanganyika, anaenda. Sija tufunge harusi kanisani. Yaani watu wamenyamaza ujue.
Yamewakuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunza madhabahu. Sasa anasema ile damu inapatanisha nafsi zetu, zapatanishwa na madhabahu kupitia damu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Sasa angalia, damu ilikuwa ni sadaka.
Maana yake ni mnyama alichinjwa, alitolewa sadaka, damu ikatumika pale. Sasa wewe wamechinja nini? Wanasema niliolewa hata sikuwa nataka, huyo atakuwa amenichukua tu. Lakini wewe na wewe unapenda kula kula vya watu, utalipa. Ngoja nirudie sasa. Nguvu ya madhabahu inaamuliwa na sadaka unazotoa madhabahuni. Umeeleweka? Sasa kama hii madhabahu uiheshimu kwa sadaka, uwe na uhakika hutaona matokeo ya madhabahu hii ikikubariki. Sikia, Mungu anashuka madhabahuni, anatembea kwenye madhabahu ambayo inatoa sadaka nzuri. Nirudie tena. Mungu alipotaka kushuka kwa Israeli Kutoka 25, angalia kitu anachofanya. Kutoka 25 mstari wa kwanza anasema, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Alafu akaeleza mstari ule wa 8, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Maana yake wakinipa sadaka kwa moyo wa kupenda, mimi nitashuka kwao. Ni Kutoka, umeipata mwalimu? Kutoka 25 mstari wa kwanza alafu na wa pili, alafu utaenda mstari wa kwanza alafu na mstari wa 8 na wa 9. Soma tu.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Niendelee.
Endelea mstari wa 8 na wa 9.
Mstari ule wa 8 na wa 9. Nao wanifanyiaye patakatifu, ili nipate kukaa katikati yao. Sawasawa na haya yote nikunyooshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya.
Asante. Anasema hivi, waambie wana wa Israeli wanitwalie nini? Sema sadaka. Hampo hapa. Sema sadaka.
Sadaka.
Kila mwenye moyo wa kufanyaje? Wa kupenda, mtatoa kwake sadaka, na kupitia hiyo sadaka mnifanyie patakatifu, ili nipate kukaa kati yake. Kama hamjanifanyia patakatifu mkaleta sadaka, sitakuwepo kati yenu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa angalia, angalia hapa sasa, nitaenda kidogo tu. Angalia hapa nikuonyeshe kitu. Sadaka inaweza ikaamua maisha yako yawe wapi, kutokana na kwamba sadaka inakuunganisha pabaya ama pazuri. Hello.
Hello.
Kuna mtu anaitwa Chumaulete. Huku kwenu kuna Chumaulete? Ukimpa hela yako nini kinatokea?
Naenda zote nitamchukua.
Anakuja kuchukua, si ndio? Lakini umetoa hata tu sadaka kwamba unamsaidia. Unaweza ukaenda, kuna mtu ukimpa hela lazima upokee. Na mimi huwa kuna namna na maki pia, na watu wengi hawanielewi. Kuna mtu ambaye nitamsaidia sana hata akiwa na shida, kwa sababu kuna mtu ambaye nikimpa napokea.
Kuna mtu nikimpa vinafunga, najua hapa madhabahu yake sio salama, otherwise nifanye maombi mengine ndo nimsaidie. Si kama naeleweka, eh? Kuna mtumishi mpendwa mmoja akaniambia hivi, akaniambia nimetoa sadaka sana na mimi ni mtoaji sana, lakini sifanikiwi. Siku moja natembea tembea mahali fulani mtaani, Mungu akanisemesha habari yake. Akaambia nenda mwambie uchumi wake umeharibika kwa sababu kuna watu kadha wa kadha aliwapa sadaka na ndio umeharibikia. Nikampigia simu pale pale nikamwambia niko barabarani lakini nimepata message yako. Akasema ni kweli. Ni kweli. Nikamwambia acha. Alikuwa anafanya kazi uwanja wa ndege, kaondolewa, maisha yakawa magumu. Tulipokuja kuomba, baadaye akaajiriwa kwenye sheli moja akawa meneja. Yaani aliingia na umeneja juu. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni nini? Ni wapi unatoa sadaka yako? Na ndio maana mnapaswa muombee sana hizi madhabahu. Madhabahu wanakaa waasherati, madhabahu wanakaa walevi, madhabahu wamekaa wazee wa kanisa ni wachawi. Mnaenda kutoa sadaka tena, hao hao ndio wanajua huyu katoa sadaka ipi, ndio anakulogea huko, kwa sababu hamna uhai. Unaenda kwenye madhabahu ambayo si kama naeleweka, lakini utanielewa tu. Mimi nina watu ambao wametoka kwenye madhabahu fulani fulani, alafu hata alipokuja hata sikumuombea, amejiunganisha kwenye madhabahu, mambo yakaenda. Tu anakuwa amekaa mahali miaka hata 8 9, hana mtoto, anakuja tu anaingia madhabahuni within miezi miwili mitatu amesha conceive na baadaye anapata mtoto. Sasa anaanza kusema tangu nimekuja kwenye madhabahu hii. Kama kuna wale watu wenye simu za WhatsApp wanaoingia YouTube, mngeona shuhuda nyingine. Nakwambia tangu nimeingia kwa madhabahu hii nimemuona Mungu. Nini amekutana nacho kule mahali alipokuwa pakoje? Kuna mambo yanaweza kuwa ni mistake ya mshirika mwenyewe au washirika, au ni mistake ya viongozi wa kiroho. Kuna hiyo pia. Kwa mfano, hebu turudi kwamba ukiambiwa njoo madhabahuni toa sadaka, saa ingine unatoa 100, 200, lakini vocha unaweka hata ikifika 5,000 haikusumbui. Taongea na bando la sasa hivi sio chini ya 2,000, 5,000 kwenda juu. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akachati hivyo vote akapata. Ukija kwenye sadaka, toa ndugu, toa ndugu, 200. Tena mwingine ni kama mwizi wa sadaka, kwa sababu anapokuja na chombo kwenye ile sadaka anaingiza mkono mpaka kule chini. Unaweza tukafikiri unaiba sadaka kwa sababu unaogopa isiye kalia chini. Sasa tungeweka kile kichombo fulani cha kichupa fulani liko la transparent uonekane sadaka ambayo ungetoa. Sasa kama unatoa sadaka dhaifu madhabahuni, majibu yako kwenye madhabahu ni dhaifu. Ukikutana na madhabahu iliyo hai, toa sadaka yako iliyo hai, utakutana na Mungu wa madhabahu. Aha. Mungu wa kitabu cha Malaki, Malaki ile sura ya kwanza. Si kama naeleweka. Naeleweka? Hii ni njia tu, hata uhitaji kwenda kutabiriwa. Pokea! Kanuni, Mungu ni wa kanuni. Wala sio mpaka ukanyweshwe mafuta, ukanywe na chumvi. Hapana. Mungu ni wa kanuni tu. Haleluya.
Amen.
Malaki 1, Malaki ile sura ya kwanza.
Sura ya kwanza mstari ule wa 6. Mwana amheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, kila aliyeokoka ni kuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau kwa jina lako kwa na jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Mstari wa 8 huo. Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Unasema haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni rehema za Mungu, fadhili za Mungu, ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angalikuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Ukiendelea na hii, ni Mungu anaongea kwa ufunuo wa Malaki kwamba Mungu hawezi kuwa radhi na mtu ambaye anatoa sadaka kilema, sadaka kipofu, sadaka. Mimi nimetoka kwenye familia ambazo pia walikuwa wanatambika. Kitu nimekishangaa, walikuwa wakiangalia mbuzi, wakiona amevunjika mguu hawachinji, kwa sababu wanasema hatapokelewa, hata kama amenenepaje, shavunjika mguu hafai. Sasa huko kwa Mungu ni maajabu sana. Wale wahesabu sadaka wanakutana na mambo, hata ile pesa iliyokataliwa dukani inafikaga kule, ile ambayo ilitolewa si motoni, yani mtu anaenda tu na yeye, toa ndugu. Laiti Mungu angekuwa anasema mwalimu ametoa, ndio ametoa hii 100. Hello.
Hello.
Sasa unajiletea laana madhabahuni. Mungu anasema sina furaha kwenu. Kwa nini mnatoa kilicho kilema? Kwenye mstari wa 14 anasema alaaniwe ambaye ana dume kwake, lakini akaweka akamwekea Bwana nadhiri, lakini akatoa kitu kidhaifu. Mstari wa 14, Malaki 1. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimeeleweka? Lakini nimeeleweka.
Ndio.
Mstari wa 14 anasema lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana kitu kilicho kilema na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu katika latisha katika mataifa. Wewe unaingia unatoa sadaka, umelaaniwa. Leo nitumie lugha moja itakusaidia. Ni muhimu tu. Vidonge, tuweke vidonge kidogo vya kuponya haraka, au mnasemaje? Wangapi wamekula chloroquine? Wao wanaelewa ladha. Kwa tuweka mpaka katikati ya ugali ilivyo chungu, au tundikiwa sindano ya kwinini. Sasa naomba nikutundikie kwinini sasa hivi. Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kanisani kwenye makundi ya makutano kuna wanaingiaga watu wawili tu. Andika hapo, watu wawili tu. Yaani hapa kwa misili ya sadaka ya maelekezo anasema watu wangapi?
Wawili.
Wa kwanza ni Kaini na wa pili ni Abeli. Hawa ndio wanaenda kutoaga sadaka. Kaini na Abeli. Kaini. Sasa sikia, Kaini wameenda hekaluni, Abeli amebeba mifugo yake, Kaini amebeba mazao yake, wamepeleka hekaluni. Lakini maandiko yananionyesha sadaka ya Abeli imekubalika, sadaka ya Kaini imekataliwa. Na Kaini anaambiwa ukitenda vyema hutapata kibali, lakini kama usipotenda vyema dhambi iko mlangoni na kuotea. Sasa tuna kina Kaini ambao wakifika Bwana sadaka anayotoa, yani ni yule wa kuangalia kwenye mfuko, anageuka namna hii, anahesabu hesabu, anaangalia, yani anahesabia huku ndani ndani, akimaliza anaishika ili usione ametoa hata 100 ya chenchi ya kiberiti, anaenda kutoa. Hiyo ni Kaini. Yaani wewe unaacha noti noti hapa, noti noti hizi hapa, afu unaenda kuchukua Mko Kaini wangapi hapa? Mgeukie mwenzako muulize, wewe ni Kaini au ni Abeli? Mwambie leo umeandaa sadaka. Kina Kaini wana hela ya kununua vocha ila sadaka hawana. Hii kwa nini inaingia vizuri? Inaingia vizuri eh? Kina Kaini wanavaa nguo za gharama ila sadaka hawana.